Wanasema hayawi hayawi yamekuwa, hatimaye Al Ahly huyu hapa mnakutana naye tena.
Yes. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema it's our time to shine, it's our time to shine. Ya, ni wakati wetu. Tusipo shine leo, tusipo shine leo tutashine lini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku. National Ahly ni size yetu. Tumeshacheza naye sana. Yaani Simba safari za kwenda Misri ni nyingi kuliko kwenda Kariakoo.
Acha bana.
Kabisa. Kuanzia back days huko. Ni safari za kwenda Kariakoo za Misri ni nyingi za Simba kuliko kwenda Kariakoo. Maanake ni timu ambayo tuna experience nayo, tunajua madhaifu yao, tunajua ubora wao, experience ambayo tumeipata, exposure na experience baada ya kukutana na hao majanti wakubwa barani Afrika, Club of Century, National Ahly, inatufanya tutambe tuseme wow, amekuja yule ambaye kila wakati tunamkosea na anaponyoka. Mara ya mwisho ameponyoka kwa tundu la sindano, alimanusura angamie kwenye African Football League. Goli la kanuni, goli la kanuni la goli la ugenini likaweza kumpeleka kwenye hatua inayofuata. Fikiria, nimembiti, tumetoka naye draw hapa kule away, tukaona 1-1, wao wakaondoka. Safari hii na nitoe wito kwa mashabiki wote wa klabu ya Simba nchi nzima, Afrika Mashariki na Kati, kuanzia kwenye matawi. Sasa hivi watu wa Igoma, Mwanza, Kigoma, Arusha, tawi la Simba Burudani, ndio wakati sasa kuanza kuchangishana, mabasi yawe mengi. Yaani siku ile parking ya Benjamin Mkapa pale iwe ndogo. Parking ianzie Benjamin Mkapa mpaka Chang'ombe Mataa au mpaka Tazara.
Mjazani.
Mashabiki sasa hivi ndio kazi yetu, ndio wakati wetu wa kuonesha nguvu moja tulionayo, watu wajae na kila shabiki na mwanachama. Kama unajua nikienda kanisani kuswali timu yangu nashinda, fanya chochote tumpige za kutosha National Ahly Benjamin Mkapa kuanzia goli 3 kwenda mbele, na hatimaye iwe nafasi sisi njema tumetengeneza vizuri kuelekea hatua inayofuata, ili tunapokwenda away hata kama tukipoteza sio kwa idadi kubwa ya magoli, na hatimaye tukafanikiwa qualify kuna hatua inayokwenda kwa mara ya kwanza. Itakuwa ndio klabu ya kwanza Tanzania na ukanda huu wa CECAFA kuingia nusu finali ya CAF Champions League tangu nchi ya Tanzania huru imbwe.
Unaonekana kujiamini sana baada ya kuona Al Ahly. Niambie siri, nini ambacho umekiona kwa Al Ahly, lakini pia kitu ambacho umekiona katika kikosi chenu cha Simba Sports Club.
Sisi Simba ni tofauti tunapocheza ligi na kimataifa. Mentality, lakini moyo wa kupambana, lakini pia hata approach ya michezo yenyewe huwa ni tofauti. Ndio maana unaona tulitoka kumpiga mtu goli 6 tukapoteza dhidi ya nani? Tanzania Prison. Tuna approach tofauti. Simba inapokuwa kimataifa. Sasa hivi kuna rafiki yangu niko hapo kwa mahojiano anaitwa Mohamed Arkan. Yeye ni journalist wa National Ahly na huwa anatembea na National Ahly kote anakokwenda.
Mohamed amekwambiaje?
Wakati niko na kwenye live hapo kwenye TV ndio inaendelea. Amenipigia simu, my dear, we are finished. Anaambia we are finished kwa sababu anaijua Simba wameisha.
Umekwisha. Kivipi?
Anaokopa, yani anapangwa na Simba. Simba inakopeka barani Afrika kwa historia ambayo imetengenezwa kwa miaka hii karibuni. Kumbuka ni timu mojawapo namba 4 ambayo imeingia consistently kwa mfululizo, sasa mfululu robo finali 4 mfululizo. Ni yeye Ahly, Mamelodi pamoja na Wydad. Timu 4 tu barani Afrika na Simba ni mojawapo. Kwa hiyo hii hali inawashtua wa barani majanti wengi Afrika kuona kwa Simba ina nini? Unaona vizuri? Kwa hiyo hakuna anayependa kukutana na Simba Sports Club. Hata National Ahly pamoja na ubora alionao ni klabu ndo klabu ndo mtetezi wa kombe hili la CAF Champions League. Unaona kwamba hata mwenyewe anakuwa na wasiwasi akipangwa na Simba. Ndio maana tahadhari nyingi anachukua. Mara ya mwisho alikuja kucheza Benjamin Mkapa, kaja paka na mapipa ya kuogea. Kaja paka na magodoro, hofu.
Al Ahly.
Sasa safari hii atakuja paka na nguo, taulo, paka na miswaki atakuja nao, paka na vitana.
Huyu anabebaga yeye au anaacha?
Yaani fikiria mara ya kwanza mchezo na Simba alikuja paka na matenki ya kuogea maji. Yaani mapipa ya kuogea maji, akaja paka na magodoro. Sasa safari hii atakuja paka na miswaki. Unaelewa miswaki huwa tunakutaka hotelini nyota 5, hoteli za nyota 5. Sisi hapa tunakaa hoteli za nyota 5. Huwa kuna kila kitu. Kuna miswaki, kuna nini. Sasa yeye huwa anabeba ya kwake na kuja nayo kwa kuhofia hofu. Kwa hiyo safari hii ni wakati wetu wana Simba na taifa Tanzania kwa ujumla kumtoa huyu Mwarabu ambaye sisi tushafanya hivyo dhidi ya Zamalek mwaka 2003. Umemsikia Musa Hassan Mgosi hapa, legendary wa klabu ya Simba, katoa experience kubwa sana. Umemsikia bosi wangu Saleh Ali Jembe hapa, ametoa experience kubwa namna ambavyo Simba imekuwa ni klabu ya mfano ya kuigwa barani Afrika, imeshakutana na magingi au majanti wakubwa zaidi ya hawa na ikatetemesha Afrika. It's our time kuitetemesha Afrika tena kwamba sasa Simba tumekomaa. Awamu tatu wanatutoa Mamelodi, nani National Al.
Unawataja sana Mamelodi ambao Mamelodi mmewakosa, wamedondokea kwa mtani wenu Yanga Sports Club.
Shughuli yao imeishia hapo. Yaani tuseme tu Baba Jeni bye bye.
Shughuli ya Mamelodi au ya Yanga?
Shughuli ya Yanga imeishia hapo, Baba Jeni bye bye.
Kwa nini?
Yanga hana uwezo wa kumtoa Mamelodi.
Nini? Mbona wanasema wana kikosi bora na kipana?
Na kwa pia tena Yanga akimtoa Mamelodi mimi naacha kushabikia mpira. Rudi kwetu Kibondo, Kigoma kulima, tena kulima penyewe naenda kulima mahindi au nikavue dagaa.
Kwani Mamelodi wana kitu gani ambacho timu zingine hawana?
Quality. Timu uwekezaji wake ni bilioni 96 mpaka dakika kikosi, thamani ya kikosi ni bilioni 96. Na mchezaji ambaye anaitwa Brambo Asero Arende Bravo na thamani yake ni bilioni 9, unaelewa vizuri. Una mchezaji thamani yake ni bilioni 14. Kuna Teboho Mokoena, kuna Thapelo Maseko, ni quality, ni daraja kubwa sana. Ni wachezaji ambao kwanza kasi, namna ambavyo wanacheza, experience ndio pia hawa ni finalist wa African Football League na wamechukua kombe la African Football League. Ni timu kubwa sana, timu ngumu. Sisi tungekutana nao sababu sisi tunajua jinsi ya kuwabiti wakubwa, ingekuwa tunasema kwamba hapa challenge itapatikana. Lakini kwa kukutana na Yanga kwa mara ya kwanza atadhahirika pale, mtamkataa huyo, mtamkataa si huyo, si mpaka bridge. Siku hiyo mtamkataa.
Kome.
Mtamkataa, ndio huyu.
Tuonekana kwa Mamelodi Sundowns.
Nakwambiaje, mtamkataa. Wale watoto achana nao bwana. Juzi wakati mama